Serikali imetakiwa kutoa msaada wa lishe na posho ya usafiri wa kufuata dawa kwa wanawake wajawazito wanaoishi na virusi vya ukimwi, hasa wajane wasio na ajira, ili kuwawezesha kujifungua salama. Akitoa tamko la watu wanaoishi na VVU kwa waandishi wa habari kuhusu waraka wa watumishi wa umma namba 2 wa mwaka 2006 kuhusu huduma kwa watumishi wanaoishi na virusi vya ukimwi, mwenyekiti wa umoja huo wilaya za Kinondoni, Ilala na Temeke, Bwana Julius Kaaya amesema licha ya kuitaka serikali kutoa msaada wa lishe na posho ya kufuata dawa za ARV kwa wazee na wa umri zaidi ya miaka 60, amedai serikali haiko karibu na watu wenye virusi vya ukimwi.
Na serikali ni kazi, hasa ukiwa mtu unaishi na virusi vya ukimwi, kwa sababu serikali ina mtazamo kama sisi ni watu wagonjwa, na wanasahau kwamba walishaleta dawa hizi za kurefusha maisha na tumerudia hali ya kawaida kabisa. Mimi sioni tofauti yoyote na miongoni mwenu hapa, lakini tatizo kwamba wao wanang'ang'ania sisi ni wagonjwa, hasa madaktari, liko pale pale, na mtazamo ni kwamba huwezi kuzungumza na wagonjwa, wagonjwa wako hospitalini.
Tukazungumza na viongozi wawili watatu au zile habari zikaishia kwao, lakini ninyi kwa sababu hamna kundi maalum kwamba sisi tunalitumikia ile tunaacha ile, kwa hiyo habari yetu inakuwa kwamba inawafikia wengi kwa wakati mmoja.
Baadhi ya wakazi wa jiji la Dar es Salaam wamekuwa na maoni tofauti juu ya swali letu la kipima joto lililokuwa linauliza wanaotumia mashine mbovu za x-ray kutoa huduma, je, waadhibiwe kama wauaji?
Waadhibiwe kwa sababu X-ray ikiwa mbovu maana yake inasababisha kifo. Kwa hiyo na yule mtu anayeua wote la kwa moja. Kwa hiyo wale watakiwa wengine wauawe vile vile. Kwa sababu kama inavyofahamika shuleni huko wanasema kwamba X-ray yenyewe inaua suicide, ukipiga mara nyingi inasababisha kifo.
Inatakiwa adhibiwe. Kwa sababu gani? Vyombo vya afya havitakiwi vifanyiwe, yani havitakiwi vibahatishwe. Inatakiwa mtu anapofanya kitu afanye kwa uhakika.
Waadhibiwe kama wauaji, kwa sababu wenyewe wamesomea ile ni ujuzi ule wamesomea. Sasa na kwa nini watumie kitu kibovu kama wanajua kwamba kile kitu ni kibovu na wakati wamesomea mambo yale? Kwa mtu kama hakusoma anaweza akatumia ile kibovu kwa sababu hajui, lakini yeye akasoma na anajua, kwa nini atumie kibovu? Adhibiwe kwa maana ni makusudi ile.
Ni maoni ya baadhi ya wakazi wa jiji la Dar es Salaam waliokuwa wakijibu swali letu la kipima joto lililokuwa linahoji wanaotumia mashine mbovu ya x-ray kutoa huduma, je, waadhibiwe kama wauaji? Mimi naitwa Hemed Kivuyo na kurejesha kwa wenzetu walioko studio, wao wana matokeo zaidi ya haya.
Asante sana Hemedi. Takwimu zetu hapa zinaonyesha kwamba asilimia 86 ya waliopiga kura kujibu hilo swali letu la kipima joto wanaotumia mashine mbovu za x-ray kutoa huduma, je, waadhibiwe kama wauaji? Wamesema ndio. Kwa upande mwingine asilimia 11 wamesema hawajui, wakati asilimia 3 wamesema hapana. Mwisho wa habari za kitaifa. Baada ya matangazo tutaletea habari za Afrika Mashariki.